Anja na pesa maeneo ya Buza kwa Mpalange.
Hii ni Jambo Rafiki, sauti ya mtaa. Sema Jambo Rafiki.
Jambo Rafiki, sauti ya mtaa.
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 Rafiki, sauti ya mtaa.
Kazi na dawa. Oya, huku Buza kwa Mpalange kazi na dawa. Pesa pesa. Huwezi kuja Vingunguti uondoke bila kupata nyama. Buza ni amani, huku hata panyarodi hawajawahi kuwasikia.
Upo tunaibiwa mpaka mchana, mpaka saa 5 mchana mtu anakabwa.
Pisi za Buza zilivyo lazima walingelinge kidogo, lakini anaitwa Salma.
Na tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, karibu katika kipindi maalum maadhimisho ya mwezi wa MOYO MTAKATIFU wa YESU, miaka 30 ya Tumaini Media. Sina shaka ujambo popote ulipo na unatutazama vyema kupitia kingamuzi cha Azam Channel au nambari 470. Pia unaweza kutazama kupitia mtandao kwa maana ya YouTube Tumaini_TV. Niko na makamu mwenyekiti wa shirika la MOYO MTAKATIFU wa YESU Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Method Kesi. Karibu sana baba.
Asante sana, nashukuru sana mtangazaji.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, Ufalme wako ufike.
Ufalme wako ufike. MOYO MTAKATIFU wa YESU.
Na kauli mbiu ya maadhimisho haya ya mwaka huu ya Tumaini Media ni Jitieni Nira yangu Mjifunze
Mjifunze Kwangu. Safi kabisa.
Na wewe imekaa vizuri.
Imekaa vizuri, imekaa vizuri kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji, basi kabla tujaendelea mbele tuanze kwa sala na nimwalike mgeni wangu atuongoze kwa sala. Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Baba yetu jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
uliye mbinguni,
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
umejaa neema,
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Na mtazamaji, ni kipindi maalum kama nilivyoeleza awali, na niko na kiongozi hapa shirika la Moyo. Wawa ndio walezi wa Tumaini Media. Bila shaka kampeni inaendelea vizuri.
Nashukuru.
Hasa bahasha.
Kampeni inaendelea vizuri na tumekuwa tukifuatilia bahasha, usambazaji wa bahasha katika parokia zetu unakwenda vizuri. Kuna sehemu ambazo bahasha zimefika kwa wingi na kuna sehemu ambazo bahasha zimefika kwa uchache. Hata leo nilikuwa nawasiliana na baadhi ya viongozi kutoka parokia za Dekania Mbezi Luis ili kuweza kuona kule ambako bahasha ziko kwa wingi zaidi tuweze kuzitoa tuzipeleke kule ambako wamekuwa na bahasha chache. Zoezi hilo linaendelea.
Okay.
Ndio.
Nimeona baadhi si tu dekania hiyo lakini hata parokia dekania ya nadhani itakuwa kama sikosei Ukonga. Buza ni Ukonga eh?
Ndio.
Ndio. Ya baba paroko alikuja hapa na yeye akachukua bahasha 1000. Kwa hiyo inawezekana basi kuna maeneo ambayo yana upungufu, Lakini naamini hilo liko chini ya usimamizi mzuri.
Linakwenda vizuri, linakwenda vizuri. Hiyo hata taarifa ya Ukonga nilikuwa nayo, kwa sababu nilipata taarifa kwamba kuna upungufu, lakini niliwapa maelekezo kwamba wafike Tumaini Media waweze kupata, kwa sababu wako karibu zaidi na Tumaini Media.
Okay. Naam. Na basi wewe ambaye unatutazama popote ulipo, kama ni kiongozi parokiani, kwenye jumuiya, popote pale unapoona kwamba huenda bahasha hazijawafikia kwa uzuri, fanya mawasiliano na viongozi wa moyo parokia, viongozi wa parokia, kwa sababu viongozi wa halmashauri pia wameshirikishwa na wanalifahamu hili. Inawezekana jambo hilo likatatuliwa kwa haraka na mambo yakaenda vizuri kabisa. Tuna siku ya 5 leo tangu tumeanza rasmi maadhimisho ya mwezi wa moyo.
Ndio. Ndio.
Pengine mwenyekiti, ni fursa pia ya kuwakumbusha watu umuhimu wa maadhimisho ya mwezi wa moyo mtakatifu wa Yesu kwa waamini wa Katoliki.
Amina, asante.
Karibu.
Asante sana. Umuhimu wa mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, tunautumia zaidi mwezi huu kwa ajili ya kufanya ibada kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu, kufanya ibada kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa ajili ya sisi wenyewe wana Moyo Mtakatifu wa Yesu, lakini pia na watu wengine, waamini wote. Tunapoingia kwenye mwezi wa sita kuwa ni mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, tunapokea maagizo ya Mama Kanisa. Kila mwezi Mama Kanisa ameuandalia utaratibu fulani. Kuna mwezi wa Ekaristi Takatifu, kuna mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, kuna mwezi wa Mama Bikira Maria. Kwa kuanzia Disemba mpaka Januari kuna kitu fulani Mama Kanisa ametuandalia kufanya. Kwa hiyo tunafanya maombi, maombezi, shukrani kupitia hicho ambacho Mama Kanisa ametuandalia. Sasa kwa mwezi huu wa sita tunapaswa tufanye novena, tunapaswa tusali rozari ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ambayo hata waamini wengi hawaijui, labda wanaijua tu wana Moyo Mtakatifu wa Yesu ambao wanaisali mara kwa mara, lakini waamini hawajui kama kuna rozari ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kwa hiyo inabidi katika parokia zetu tuhamasishe, na ndio maana hata Baba Askofu Mkuu anatumia mwezi huu kuzungumza sana masuala ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, ili waamini waweze kuutambua, waweze kuuheshimu, waweze kufanya malipizi ya dhambi zetu sisi wenyewe na dhambi za watu wengine kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Na ziko dhambi nyingi ambazo tunazitenda sisi. Moyo huu tunaouona hapa, moyo huu unapata makovu kila siku kutokana na dhambi zetu.
Okay.
Sasa ili usipate makovu tunabidi tufanye nini? Tufanye malipizi. Tufanye malipizi kwa majeraha ambayo tayari moyo huu umeshayapata. Usiendelee kupata tena wakati sisi tupo wabatizwa. Wabatizwa ambao tumepewa mamlaka makubwa kabisa ya kuwa manabii, makuhani na wafalme. Hayo mamlaka tumepewa ni zawadi, ni tunu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tunafanyaje majukumu hayo? Tunatekeleza vipi hayo majukumu? Kwa njia ya sala, kwa njia ya maombi, kwa njia ya shukrani, kwa njia ya kutuliza Moyo Mtakatifu wa Yesu. Ndiyo.
Umetaja rozari ya moyo mtakatifu wa Yesu yenyewe, kwa wale ambao pengine wanatutazama wakati huu wangetamani labda kufahamu hiyo rozari wanaipataje?
Ndiyo. Ndiyo, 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 ndiyo.
Ni rozari hii ya kawaida ya Fatima kwa maana ya ile ile tunatumia, au kuna maanake kuna rozari ya mateso saba
Ndiyo.
hivyo. Sasa hiyo ni ipi?
Tunatumia rozari ya kawaida ya Fatima.
Okay.
Rozari ya kawaida ya Fatima, lakini hatusali Salamu Maria kote. Tunasali Salamu Maria tatu tu hapa za mwanzo.
Okay.
Baba Yetu moja,
Ambayo ndio inatangulia.
inatangulia Baba Yetu moja, inafuata Salamu Maria tatu,
Salamu Maria tatu. Aha.
kanuni ya imani, alafu tunaendelea sasa na sala.
Okay.
ya Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Aha. Kwa hiyo maana yake hii nayo inaanza kama Rozari ya Huruma, sio kama Rozari ya Fatima.
Inaanza kama Rozari ya Huruma.
Maana Rozari ya Fatima na Sadiki inatangulia
Hapana, inaanza kama Rozari ya Huruma ya Mungu.
kama Rozari ya Huruma. Okay. Yesu ana huruma huruma.
Na msalaba pia hatufanyi ishara ya msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hapana. Tunasali Yesu, utupe moyo wako kama ya amana ya upendo wako na kimbilio letu saa ya kufa kwetu.
Aha.
Ndio.
Kumbe sio kwa jina la Baba Mwana, kuna maneno tofauti hayo uliyoyataja ndio ambayo yanatumika.
Sio kwa jina la Baba, hapana. Kuna maneno tofauti. Ndio, kuna maneno tofauti. Ndio.
Okay.
Ndio.
Uirudie kidogo hii.
Yesu, utupe moyo wako kama amana ya upendo wako na kimbilio letu saa ya kuzimia kwetu.
Ndio. Baada ya hapo ndo unaanza Baba Yetu sasa.
Unaanza Baba Yetu.
Salamu Maria 3.
Baada ya Baba Yetu, Salamu Maria 3, alafu kanuni ya imani.
Ya, ndio.
Ndio. Kanuni ya imani hii ni kanuni ya imani ile ya mitume. Ni ile ya mitume.
Okay. Sio hii ambayo tunaisali kwenye azimisho la misa.
Kwenye sio hiyo.
Okay.
Kanuni ya imani ya mitume. Ndio.
Okay. Kwa baada ya hapo ndo unaingia sasa kwenye mafungu hayo.
Unaingia kwenye mafungu sasa. Ndio.
Ambayo nayo yanatamkwaje huko mbele?
Ninakuabudu e moyo wa Yesu ulio
Kila moja ina neno tofauti.
sio kila moja. Yaani baada ya kanuni ya imani, ninakuabudu, ninakutukuza e moyo wa Yesu uliopenywa na huzuni kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya sakramenti takatifu sana ya altare. Nina hebu ngoja tuone kidogo.
Aha. Maana mtazamaji mpendwa, tunaweka haya walau tunapopata fursa ya kuzungumza na viongozi hawa na utume ambao wanahusika nao, wakati mwingine vizuri pia nasi tukafaidika, tukajua kile ambacho huenda kinaweza kikawa na faida kwetu pia ikatusaidia kuweza kumwomba Mungu, kumshukuru, lakini basi kumweleza kile ambacho nasi pia tunatamani tuwe. Hawana shaka kama mwenyekiti ana
Ninakuabudu, ninakutukuza e moyo wa Yesu uliopenywa na huzuni nyingi kwa ajili ya dhambi zetu, utuhurumie sisi na ulimwengu mzima. Au sijaenda vizuri sana.
ndio, lakini walau tunapata picha kwamba ipo na kuna kitabu maalumu ambacho tunaweza tukikitafuta tukaipata hiyo ya
Sijaenda vizuri sana. Ndio, ndio, ndio. Vipo. Kuna kitabu cha Hazina ya Sala.
Hazina ya Sala.
Kitabu cha Hazina ya Sala kina sala nyingi.
Ile Hazina ya Sala iko namba 1 na namba 2, vyote vina hiyo sa.
Ndio. Vyote vina hiyo sala.
Okay.
Vyote vina hiyo sala.
Nimeona mama Emiliana Kondowe alikuwa mwanamoyo huyu kiongozi pia bila shaka.
Ndio. Ni kweli. Na bahati mbaya tu mimi sikuja na hivyo vitabu, lakini nilipaswa nije navyo kwa sababu ni kwa sababu tu nilikuwa kwenye masuala mengine ya sasa ya msiba.
Okay.
Basi sikuweza kufanya maandalizi mazuri sana.
Na uliponipa taarifa hii nilishtuka kidogo, kwa sababu mara ya mwisho tulipozungumza uliniambia unauguza.
Ndio. Ndio.
Inahusu huyo aliyekuwa anamuuguza?
Ni huyo huyo.
Aise, pole sana.
Ndio.
Pole sana.
Asante, nashukuru. Asante sana.
Nakumbuka tulizungumza wiki iliyopita, kulikuwa na jambo ambalo ukasema bahati mbaya hukuweza kwa sababu ulikuwa na msiba.
Ndio. Ni sahihi.
Kwa hiyo pole sana.
Ni sahihi.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Ni sahihi. Na mwanga milele umwangazie. Amina.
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 Haya, mtazamaji, basi tunasonga mbele na kipindi chetu maalum, maadhimisho ya mwezi wa moyo mtakatifu wa Yesu, lakini pia maadhimisho ya miaka 30 ya Tumaini Media. Sina wasiwasi kwamba unatufuatilia, na kama unavyotazama mezani hapa, makamu mwenyekiti alionyesha picha ya moyo mtakatifu wa Yesu. Hii picha unaweza kuinunua hapa hapa studio kwa shilingi 50,000. Picha hii unaweza ukainunua hapa hapa studio kwa shilingi 50,000 tutakuuzia. Lakini yeyote ambaye anapenda kuwa na majitoleo Zaidi ya hapo, akiamua kuinunua kwa 100,000, 200,000, 300,000, milioni, milioni 5, basi hapa hapa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa moyo, shuhuda na bila shaka pale ambapo utakuja kuichukua picha yako, inawezekana tukamwalika naye akawa hapa kwa ajili ya kukabidhi picha hii. Lakini tuna kikombe pale ambacho nacho pia kinauzwa na tunavyo vingi hivi.
Ndio, ndio, ndio.
Vikombe hivi vipo vya kutosha. Unaweza ukapata kikombe chako kwa shilingi 15,000. Hiki kikombe ni majitoleo kwa ajili ya kuwezesha Tumaini Media iweze kutekeleza majukumu yake.
Sawa. Majitoleo, majitoleo. Sahihi, sahihi.
Hatufanyi hivi kwa sababu labda tunataka kuwa biashara labda na watu wafikiri labda Tumaini sasa wameingia kwenye biashara ya vitu mbalimbali, lakini hii ni kwa ajili ya majitoleo, na ndio maana tumeweka picha ya moyo Mtakatifu wa Yesu, ili hata unapotumia unajua kabisa hiki kikombe kina ibada ndani, sio kwamba wanatumia.
Kwa ajili ya majitoleo. Picha ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Lakini ni nzuri. Ni nzuri, ni nzuri. Hata watoto katika familia watoto watapenda, yani wakitumia ya sasa unaweza ukamfundisha mtoto kitu.
Ndio, ndio,
Mtoto ambaye hajui sasa anakuuliza, mama, kikombe hiki mbona kina nini? Picha ya nani hii?
ndio, ndio
Sasa ukianza kumweleza na anaanza kupata mang'amuzi fulani.
ya kumbe Moyo Mtakatifu ndio
Kumbe Moyo Mtakatifu wa Yesu kumbe ndio hivi. Kwa hiyo kina mafundisho pia, kina mafundisho pia.
nzuri sana.
Pamoja na kuwa unaweza ukakiona kama ukikipeleka kwa padri kikibarikiwa tayari kinabadilika kuwa kisakramenti, kinakuwa kisakramenti.
Kisakramenti
Kwa hiyo ni virutubisho vya sisi kiroho katika familia zetu.
ndio sasa.
Na pia nimeona kimeandikwa hapa chini, Jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Nira yangu mjifunze kwangu.
Mtoto anaweza kuuliza kujitia nira maana yake ni nini?
Ndio
Kujitia nira maana yake ni. Kwa hiyo inaweza ikawa pia challenge kwa sisi wazazi kufungua Biblia. Unajua wakati mwingine hatufungui Biblia, si ndio?
sasa
Lakini inaweza ikawa challenge tukafungua Biblia kutafuta hii ili niweze kumjibu mtoto lazima nifungue Biblia.
kutafuta haya maneno ufungue Biblia, andiko hili liko wapi?
Siwezi kumjibu hivi. Liko mahali fulani.
Na mwendelezo wake.
Na sasa unapofungua Biblia basi na mtoto anajua kumbe kuna vitu ambavyo nikiviona nikimbie kwenye Biblia nifungue nitajifunza kitu.
Ndio sasa.
Ndio, ndio.
Asante sana makamu mwenyekiti.
Ndio.
Lakini pia tuna kalamu. Kalamu nayo pia imenakishiwa Tumaini Media, lakini pia ina picha ya moyo na maelezo haya ya moyo mtakatifu wa Yesu.
Ndio.
Kalamu hii inauzwa kwa shilingi 2,000.
2,000 ni bei nzuri, ni bei nzuri kwa sababu bei nzuri. Kwanza ina picha, ina mvuto, ina mvuto, ina rangi ambazo zinapendeza, lakini na ina maneno Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Sasa
Moyo Mtakatifu wa Yesu ili wakati mwingine watu wanaona kama maandishi tu, lakini sio maandishi.
ndio,
Moyo Mtakatifu wa Yesu ni sala. Tunaposema sala za mishale ndio kama hizi, ni fupi na lakini zinamtoa muumini mahali ambapo alikuwa aingie mahali pabaya, inamweka mahali pazuri kwa kuitamka mara moja.
ndio.
Tunaposema Moyo Mtakatifu wa Yesu, Moyo Mtakatifu tayari ni sala ya mishale. Tunaposema Yesu wangu ni sala ya mishale.
Okay.
Ufalme wako ufike ni sala ya mishale. Kwa hiyo tunapozungumza hata kwenye salamu yetu, Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike, tunamaanisha ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo ufike mahali pote, ufike katika familia zetu, ufike katika jumuiya zetu, ufike mashuleni kwetu, ufike katika kazi zetu, ufike popote, uweze kutugusa popote.
Okay.
Hiyo peni hii ni nzuri. Mimi nina peni ambayo inauzwa shilingi 1500, lakini si nzuri kama hii. Kwa hiyo hata tukilinganisha tutaona tayari hii ina viwango zaidi, ina viwango zaidi.
Ina shine.
Na lakini nikichukua hii sasa sio kwamba tu nimechukua peni. Yaani ni zaidi ya peni.
Okay, ni zaidi ya peni.
Sasa nimechukua ni sala nimechukua, lakini pia Nimeitegemeza Tumaini Media.
Sasa
Nimeitegemeza Tumaini Media. Kama nimeitegemeza Tumaini Media, maana yake nimetangaza Injili.
ndio umehubiri.
Nimetangaza Injili. Nimehubiri Injili. Na ndio jukumu ambalo Bwana wetu Yesu Kristo ametupa la kuitangaza Injili hadi kufika vilindini.
Sasa ndio tumebatizwa, tumetumwa.
Ndio tumebatizwa, tumetumwa. Sasa tunaenda tunafika. Kama hatuwezi kufika kwa miguu yetu, basi tufike kwa kuviwezesha vyombo vyetu viweze kutusaidia kufika pale mahali.
Yeah. Ndio maana katika malengo yale ambayo Baba Askofu Mkuu ameyataja ni moja ni kupanua wigo wa masafa ya redio kuelekea Mahenge, kuelekea Mbeya, lakini na Moshi, kwa ni Kilimanjaro.
Ndio. Sawa. Sawa. Ndio.
Mzee Method, wewe ni kwenu ni Kilimanjaro.
Kwetu Kilimanjaro.
Kule ukifika kule huwezi kuisikia redio Tumaini.
Hatusikii.
Kwa sasa tunataka kule ifike kule.
Hatusikii. Hatusikii. Sisi tunasikia redio za Kenya karibu sana, unajua. Za Kenya tunazisikia karibu sana. Pamoja kwamba tuna redio Sauti ya Injili iko pale pale mtaani kwetu, tuseme mtaani kwetu iko pale pale Marangu, redio Sauti ya Injili ambayo inasikika sana.
Ndio.
Lakini tungependa Tumaini
Yeah.
isikike. Maana ndugu zetu wakija huku Dar es Salaam wakisikia Tumaini wanatamani kuendelea kuisikia kule, kuendelea kuisikia kule.
Wanatamani wawe wanaisikiliza kule muda wote.
Na ndio maana wengine wakifika huku kuna vitu ambavyo wanatamani. Tuna kwa mfano vitabu vya Tafakari Nasi.
Ndio.
Sisi tukikitumia mwaka huu kikiisha huwa tunaona kimeisha. Sawa? Mwaka ujao tunanunua kingine. Wale wenzetu wakifika huku wakikuta wamekeka hapo kwenye shelf wanakitaka.
Wanakitaka.
Wanakitaka. Kwao ni kigeni. Nadhani kadhalika na radio ndio hivyo hivyo, television ndio hivyo hivyo.
Sasa television ndio hivyo hivyo.
Kwamba wanatamani, watu wanatamani waisikie. Na kweli lazima sasa tuungane na Baba Askofu katika kuhamasisha ili chombo hiki kiweze kufika maeneo mengi. Nina imani ni matamanio ya Baraza la Maaskofu.
Ndio.
Ni matamanio ya Baraza la Maaskofu redio isikike kila mahali, ili kila baba askofu wa jimbo fulani aweze kujivunia, yani aweze kufanya ibada, lakini ibada yake ionekane live, au ibada yake isikike au ionekane, anatumaini au anatamani hivyo.
Kwenye Tumaini TV ya. Yeah.
Ni jukumu letu sisi sasa kama wana Moyo Mtakatifu wa Yesu, kama waamini wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam, kuhamasisha kwa bidii kuweza kufikisha malengo hapa mahali ambapo yameandaliwa.
Ndio.
Ndio.
Naam, mtazamaji wa Tumaini TV, ipe nafsi yako tumaini. Utaendelea kuwa nasi, lakini kwa sasa tupate mapumziko mafupi.
Tumaini Media inakuwazia wewe katika maisha yako ya kiroho na kimwili kwa kukuinjilisha daima, na wewe rudisha upendo huo wa kweli wa ujirani kwa kuiwazia katika kuitegemeza kupitia kampeni yake ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kampeni ya Mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu 2023, shilingi milioni 720 ni sehemu ya utume wako. Shiriki sasa kazi ya Mungu kwa majitoleo yako, ujichotee baraka tele ndani ya familia yako. Moyo Mtakatifu wa Yesu 2023, Jitieni Nira yangu, Mjifunze Kwangu.
God warned me. He told me to build a boat.
God has spoken to me.
He will lead us to a new home. He has promised descendants as numerous as the stars.
Oh, who are you? My name is Moses. God has sent me to set you free.
The Lord brought us out from Egypt, promised us this land. Soon it will be ours.
Jerusalem, our new home. David, you have forged God's nation on earth.
Help yourself!
It's a trap for all of us. They want us dead.
God is bringing disaster from Babylon!
Lady, I believe your son is the promised king of his people. What is his name?
Jesus. His name is Jesus.
Naam, tumerejea msikilizaji na mtazamaji popote ulipo. Tambua kwamba pia unatusikiliza kupitia Redio Tumaini, redio yako jirani. Sina shaka pia wewe msikilizaji mpendwa umekuwa nasi tangu mwanzo tulipoanza kipindi hiki. Niwe radhi kwa kuwa sikuwa nimeueleza kwa uzuri mwanzoni kuhusiana na hilo, lakini basi umekuwa ukitufuatilia kupitia redio matangazo ya kipindi hiki maalum kabisa. Labda kabla hatujaangalia muda wetu na msikilizaji wetu atupigie simu, kuna jambo ambalo tumekuwa tunaliandaa. Kuna semina ambayo inaandaliwa baina yetu na Wanamoyo Mtakatifu wa Yesu, na ni juma hili mwishoni, Jumamosi ya semina ambayo itafanyika katika ukumbi wa Kristo Mfalme, bila shaka Jumamosi.
Ndio, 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 Jumamosi, ndio.
Pengine hili limekaaje na mmejiandaje kwa ajili hiyo?
Tumewapa taarifa wanamoyo wote, na lakini pia na waamini wengine ambao pia wangependa kushiriki semina hiyo. Wakati tunawahamasisha, kuna ambao walishiriki mwaka jana, na walioshiriki mwaka jana wanahadithia kwamba semina ilikuwa nzuri sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kutokana na hadithi wanazotupa kuhusu uzuri wa semina mwaka jana, tuna imani hii semina inayofuata wataongezeka, tutakuwa wengi zaidi, mwamko utakuwa mkubwa zaidi.
Mwamko utakuwa mkubwa.
Ndio.
Sasa
Lakini pia kabla ya novena, kabla ya semina hii, tunaelekea kwenye sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu.
ndio
Ambapo sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu itakuwa kwenye tarehe ya 16 mwezi huu.
16 ya.
Kabla hatujafikia kwenye sherehe hii, tutakuwa na novena.
Aha.
Tutakuwa na novena pia.
Ambayo itaanza tarehe ngapi?
Novena itaanza tarehe 7, novena ya siku 9 itaanza tarehe 7 kuendea tarehe 15 na tarehe 16 tutafanya sasa sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Maadhimisho ya sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu tutafanya katika parokia ya Manzese, na adhimisho hilo litaadhimishwa na Baba Askofu Msomba.
Okay. Okay, Stefano.
Ndio.
Aha. Kwa hiyo maana yake kwamba kutakuwa na novena ya kujiandaa, na bila shaka tungetamani mtushirikishe na sisi tutaambiana, wale ambao watapenda wataona inafaa kushiriki, basi hata kama hatutakuwa huko pamoja na nyie, lakini hapa hapa tunaweza tukaendelea, kwa sababu sisi kwa mwezi mzima kila siku tunasali mchana.
Ndio. Ni sawa. Ndio. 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 Sawa.
Kwa hiyo inawezekana pia tukapata fursa ya kuishiriki kwa namna yetu pia hii novena.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Tutawashirikisha novena.
Ya,
Kwa kuwa novena tunasali kwenye matawi yetu, kwenye parokia zetu, tunasali kwenye parokia zetu.
ndio
Ila ibada ya sherehe za Moyo Mtakatifu wa Yesu tutaifanya pamoja.
pamoja.
Pamoja. Kwa hiyo nina imani tunapofanya ile sherehe ya pamoja tutakuwa wote.
Aha. Okay.
Kwenye maadhimisho tutakuwa wote, ambayo itatanguliwa na maandamano pia.
Ya, kule tutakuwa wote.
Tutafanya maandamano na baadaye ibada ya misa takatifu, na katika ibada ya misa takatifu pia kuna wanachama ambao watapokelewa. Kuna wanachama wapya ambao watapokelewa.
Okay.
Wanachama hao wamemaliza semina zao jana.
Jana ndio wamemaliza semina ya 4 kwa ajili ya majiundo.
Kwa ajili ya majiundo ya kuwa wanachama wa moyo.
Ndio, ndio.
Okay. Na wakufunzi ni nani kwenye hizo semina?
Tunao wakufunzi ambao tuliwaandaa katika jimbo letu. Kila dekania tumeandaa wakufunzi wawili wawili. Tumewafundisha kwa muda mrefu na tayari tumeona kwamba wanamudu kufundisha, kufundisha wanachama wapya.
Okay. Kumbe ni wanachama wenyewe ndio wakufunzi pia.
Ni wanachama wenzetu, ndio, ni wanachama wenzetu.
Hongereni sana kwa hili.
Asante sana.
Maana wakati mwingine wanasema labda mkufunzi padri au katekista.
Hapana, tunao wakufunzi.
Kumbe ni wanachama wenyewe.
Mapadre tunawatumia kwenye mafungo. Tunawatumia kwenye mafungo, na hata sasa tutakuwa na mafungo ambayo yataanza tarehe, yanaanza Jumatatu.
Jumatatu ijayo
Jumatatu ijayo tunaanza mafungo ya siku tarehe 12.
itakuwa tarehe 12.
Tunafanya mafungo mpaka Alhamisi.
Aha.
Ndio.
Ijumaa ndo sikukuu.
Ijumaa ni sikukuu.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo mafungo haya yanafanyika, tumepanga vituo 6.
Na okay.
Kila kituo kimoja kina dekania 2.
Okay.
Mapadri wameshapatikana, mada za kufundisha tayari tumesha gawana, kila kitu kinaenda vizuri.
Aha, okay.
Kila kitu kinaenda vizuri.
Kwa hiyo watu watafanya huko mambo yao, baadaye Manzese kilele tutakapokutana siku hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Na tunafurahi pia kwa kufanya hivi katika dekania, tunafurahi kwamba mapadri wengi wanapata fursa ya kushiriki kwenye mafungo, kuwaona wana Moyo Mtakatifu wa Yesu, kuwafundisha, kuwaunda pia.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini na kuna vitu ambavyo mapadri wanajifunza kutoka kwetu.
Okay.
Yeah. Wakati tunafanya mafungo sehemu moja, maanake tunaweza tukawa na padri mmoja akafanya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tukaenda kileleni.
Okay.
Ndio. Lakini kwa kupeleka mafungo kwenye dekania, tumeona kwamba mapadri wengi wanashiriki na wanapenda.
Na inakuwa pia ni rahisi kwa wanamoyo wote wa dekania husika kushiriki kwa sababu kituo kinakuwa karibu.
Ni rahisi zaidi, kituo kinakuwa karibu.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Mi nadhani tutaipata hiyo ratiba na vituo hivyo ili na sisi tuone kwamba inawezekana basi wala tukapita pita kidogo kwenye
Sawa. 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 Sawa, tutavituma, tutaleta.
kuibaiba
Ni sawa kabisa. Sawa kabisa, tutaleta, sawa kabisa.
au sio mwenyekiti? Yeah.
Na tufurahi.
Basi mtazamaji mpendwa, unaweza sasa ukatupigia simu. Nambari yetu ni 0733 80 53 53, 0733 80 53 53. Tupigie ili uweze kutoa na wewe maoni yako, lakini pia kama inawezekana unaweza ukasema kwamba hii picha unaihitaji tukuwekee kwa kiasi gani. Hali kadhalika unaweza ukaahidi pia mchango wako na tutaweka kwenye kumbukumbu. Basi utakapofika wakati au nafasi au fursa ambayo unaona unaweza kuwasilisha mchango wako, hata kuleta hapa ofisini Tumaini Media inawezekana. Lakini mbele ya runinga yako unaweza kutazama nambari zetu za kuchangia, Tigo Pesa, M-Pesa, hali kadhalika akaunti zetu CRDB na Benki ya Biashara ya Mkombozi. Tunatamani sana kila mmoja apate fursa ya kuonja thamani ya moyo mtakatifu wa Yesu katika maisha yake. Unajua wengi wamekuwa, unaona imekuwa rahisi sana kuielewa ibada ya Bikira Maria, lakini naona imechukua muda kidogo kuelewa ibada ya moyo, lakini sasa naona mwamko unazidi kuongezeka hasa baada ya kuwa sasa Moyo na Tumaini Media ni pacha, tawi lenu ile.
Ndio. Yeah. Kidogo, ndio, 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 ndio. Sisi ni walezi. Sisi ni walezi.
Kwa hiyo ujumbe unawafikia watu
Unafika, ndio.
kumbe tunaweza kupeleka sala zetu moja kwa moja kwa King of Kings.
Tunafurahi kwamba zinafika. Maria, Radio Maria umeanza mapema, na lakini kabla ya Radio Maria watu waamini wengi tulisali sala Salamu Maria.
Mara nyingi.
Okay.
Kwa hiyo Salamu Maria mara nyingi imekaa kwenye vichwa vya watu tofauti na sala za Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Sasa sala za moyo
Na lakini katika ibada ninahisi kwamba kuna kipindi fulani, kuna gepu fulani ilitokea wana Moyo Mtakatifu wa Yesu kukawa hakuna kuhamasisha. Yaani kuna kipindi unaweza kusema labda tulipita labda kwenye nyakati za giza.
Ilizimia au ilipooza hivi?
Yaani kama ilipooza hivi. Unaweza kusema tulipita kwenye nyakati za giza fulani kwamba moyo haujulikani.
Okay.
Haujulikani. Lakini tumeenda vibaya. Sasa naweza kusema tumeenda vibaya kwa sababu moyo hatukuutambua, lakini tunashiriki Ekaristi Takatifu. Sasa bila moyo wa upendo huu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Ekaristi Takatifu isingekuwepo.
Ndio.
Tulipotea katika utambuzi.
Okay.
Ndio, lakini sasa tunarudi, lakini pia kwa kusaidiwa na vyombo vya upashanaji habari sasa. Tumaini Media sasa kwa mfano inatusaidia kwa kiasi kikubwa, kiasi kikubwa, na tunaomba iendelee kupanuka.
Ndio. Sasa
Iruke mawinguni, isikike hata nchi za nje.
tuna mambo mengi ambayo tunatamani tuyafanye ambayo nadhani yataendelea kuhamasisha utamu wa majitoleo na ibada za Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Ndio. Na.
Naamini mpaka tutakapokuwa tunamaliza maadhimisho ya miaka 30 tutakuwa mbali, tutakuwa tumefika mbali sana.
Tutaendelea kushirikiana na sisi, tutaendelea kushirikiana na media.
Watu watajua kweli kuna moyo.
Ndio. Asante sana.
Na mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba unaweza kutupigia, nambari yetu ni 0733 80 53 53, 0733 80 53 53. Na wapo ambao wangetamani kutuma majitoleo yao, michango yao, mnaweza kuendelea kutuma, pamoja na kwamba hatuwezi kutaja kile ambacho mmekituma hapa, lakini basi kesho kwenye vipindi vyetu mbalimbali upande wa redio wataendelea kukumbushia na kutaja hivyo ambavyo mmetoa majitoleo yenu. Naamini kila unapotoa na kumwambia Moyo Mtakatifu wa Yesu kile ambacho unatamani akutendee, atakuwa anakutendea. Usihofu wala usiwe na shaka. Kikubwa au kidogo ulichokuwa nacho unaweza tu kampatia Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa nafsi ya Tumaini Media, natakuwa umewezesha kazi yake na utume wake wa uinjilishaji kwa njia ya mawasiliano ya umma. Tunapoelekea kwenye sherehe ya moyo, pengine zaidi ya novena, kuna kingine ambacho tunapaswa kujiandaa nacho?
Tunapoelekea kwenye sherehe ya moyo, kitubio kwetu ni muhimu.
Aha.
Kitubio ni muhimu. Tunafanya kila siku, tunafanya dhambi.
Ndio.
Kila siku tunafanya dhambi, lakini katika mwezi huu tunapaswa kujitahidi zaidi kukaa mbali na dhambi. Kwa hiyo kufanya kitubio mara kwa mara, lakini pia tunapoingia kwenye novena, tutubu mara kwa mara. Tukifanya sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu tuifanye tukiwa tumetakasika. Kwa sababu baada ya sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu tuna safari ya hija.
Aha.
Safari ya hija ambayo tutakwenda Pugu, na hija pia ni safari ya kiroho, na tunashauriwa kwenda safari za hija tukiwa wasafi.
Ndio.
Ndiyo.
Aha.
Kwa hiyo lazima kufanya kitubio.
Rohoni. Tumpokee mdau wetu hapa, naona anatupigia. Halo? Halo?
Halo,
Nani mwenzangu, unapiga simu kutoka wapi?
naitwa Yohana Lugembe kutoka Kahama.
Yohana Lugembe kutoka Kahama.
Jimbo Katoliki la Kahama.
Ndiyo, bila shaka unatupata uzuri hapo Kahama kwenye runinga yako Tumaini TV.
Yohana,
Ndio, nawapata vizuri sana.
karibu sana.
Nimemsikiliza hapo ndugu. Asante. Nimemsikiliza hapo ndugu ameeleza mambo mazuri kuhusiana na moyo mtakatifu wa Yesu na hasa kwa jimbo Katoliki la Dar es Salaam. Lakini sasa nilitamani sana shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu liweze kueleza zaidi hata nje ya mkoa wa Dar es Salaam ama jimbo Katoliki la Dar es Salaam.
Yohana, unamaanisha kwamba jimbo Katoliki la Kahama hakuna shirika la moyo?
Shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu lipo,
Ndio.
lakini namna lilivyoshamiri kama jimbo Katoliki la Dar es Salaam ni tofauti.
Okay. Kwa hiyo maana yake kunahitajika hamasa zaidi.
Kunahitajika hamasa zaidi, lakini pia hamasa hiyo inayohitajika ni kutumia hiki chombo cha uinjilishaji Tumaini Television, kwa maana kwamba waumini wetu waweze kusisitizwa ili kusudi waweze kusikiliza Tumaini Media, na kupitia chombo hiki cha uinjilishaji tutaweza kujivunia mambo mengi sana yanayohusiana na Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Aha.
Maanake anataka pia tuone.
Kwa hiyo basi Yohane, uwe balozi wetu pia kwenye jumuiya huko unakosali,
Ndiyo baba.
kuwakumbusha jirani zako kwamba watazame Tumaini TV.
Amina sana. Kwa kweli mimi huwa napenda sana ninapokuwa niko nyumbani kwangu kwenye familia, ni kwenye mapumziko, napenda sana kutazama Tumaini Television.
Ndio.
Ndiyo.
Tunakushukuru Yohana.
Amina sana, pamoja sana. Mungu awabariki sana hapo studio.
Bila shaka ingekuwa uko karibu hapa tungesema wala kikombe hiki na peni.
Hicho kikombe ninakifanyia utaratibu nikipate.
Kweli eh?
Sana.
Lakini picha na picha anayo, lakini
Karibu sana.
Haya, amina sana.
picha anayo
Picha ya moyo unayo?
Picha ya Moyo Mtakatifu wa Yesu yenyewe ninayo.
Okay, sawa.
na chumbani umeweka,
Amina.
Basi karibu.
chumbani umeweka, chumbani.
Amina sana, asante.
Haya Yohane.
Haya.
Okay. Tunaendelea mtazamaji mpendwa, tulikuwa tunazungumza na Yohana kutoka jimbo Katoliki la Shinyanga kule, na ametueleza hapa kwamba shirika lipo lakini nahitaji hamsha hamsha pia.
Ndio, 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 ndio.
Haya, mwingine.
Unadika.
Halo,
Tumsifu Kristo.
Milele Amina,
Nipo kikombe ninakiomba nitakipataje? Niko Moshi.
unaitwa nani?
Naitwa Patrick Alex Patricio Kama.
Alexi.
Alex Patricio Kama.
Sasa kikombe hiki maana inabidi uje Dar es Salaam au tufanye utaratibu wa kukutumia, kama unatuma hiyo pesa labda ufanyike utaratibu wa kutumie.
Haya, tafanya ile, tatuma hiyo hela.
Utawasiliana nasi
Ndio.
labda kwa namba hii, kama utatuma ujumbe ambao unajieleza na jina lako, ili tuweze kujua namna ya kuwasiliana zaidi kupitia ofisi yetu ya fedha, alafu tutaweza kufanya utaratibu wa kuona namna ambavyo unaweza pengine ukatumiwa.
Ndio. Ndio. Haya, haya.
Karibu Alex.
Amependa kikombe, amependa kikombe.
Moshi walau hamasa, na natumai basi ya inawezekana, chochote kinawezekana.
Ni sahihi, ni sahihi kabisa.
Naweza hata isiwe kwa njia hiyo ya kutuma, pengine tukampata padre wa jimbo la Moshi, anaenda Moshi akakipeleka.
Akaenda nacho, ndio, ndio. Sasa hata mimi si nimesema nina msiba, kuna msiba, kwa hiyo kuna watu watakwenda Moshi akiwa
Ndio. Okay. Kwa hiyo inawezekana kumbe tukimpata. Halo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Nani mwenzetu?
Naitwa Coleman Clemens,
Coleman Clemens, uko wapi?
niko Dar es Salaam, napiga simu kutoka Dar es Salaam,
Parokia gani?
parokia Tandale,
Mtakatifu Karoli Lwanga.
parokia Tandale, Mtakatifu Karoli Lwanga.
Karibu sana.
Asante sana. Asante. Mimi nilikuwa nataka nipate vikombe vitano na peni tano na picha ya moyo mtakatifu wa Yesu.
Vikombe vitano.
Picha ya moyo mtakatifu wa Yesu na peni tano.
Kwa hiyo picha ya moyo,
Ndio.
peni tano
Ndio.
na vikombe vitano.
Ndio. Vikombe vitano na vikombe vitano.
Vikombe kwa ajili ya familia ni?
Vikombe kwa ajili ya familia.
Safi kabisa. Safi kabisa.
Wa familia ya watu watano.
Kwa ajili ya familia vikombe.
Nikumbushe jina, umesema Mr.
Safi kabisa.
Coleman Clemens.
Coleman Clemens.
Ndio.
Namba yake ya simu
Namba, nitajie namba yako.
Coleman Clemens.
Lakini naiona.
unaiona?
Namba yangu ni 0658
0658.
0658
Ndio.
7979
Ndio 47
79 79 tena mwisho wa 47.
Parokia ya Tandale.
Mwisho 47.
Sasa utavifata mwenyewe hapa Tumaini Tabata.
Ndio nitamtuma.
Okay. Sio mbaya Coleman, tumeelewana vizuri na hivi ambavyo unavihitaji basi kesho tutaviweka sawa, tutaviandaa. Ukimtuma mtu atakuja kuvichukua hapa. Picha moja ya moyo, peni tano na vikombe vitano. Lakini kule Moshi pia amehitaji kikombe kimoja.
Safi sana. Amehitaji kikombe. Ndio.
Kwa hiyo inabidi tumwekee mzee Kesi hapa. Anasema kuna watu wanaweza wakaenda Moshi kwa ajili ya kusafiri na msiba, pengine kikombe hiki kimoja tukiwasiliana na yule ndugu kinaweza kikamfikia pia Moshi.
Ndio. Kitamfikia. Yeah.
Basi tutashukuru kwa hilo. Tunaendelea. Halo
Naitwa Mr. Mchika.
Mr. Mchika, uko wapi?
Niko huku Majohe, parokia ya Mji Mpya.
Majohe, parokia ya Mji Mpya Relini.
Elelini, busara umezitoa na tumefurahi sana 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 sana. Na mimi ndo nilianzisha ile jumuiya ya mashahidi wa Uganda mwaka 96 mpaka tukapata eneo la kuzikia huko.
Ndio.
Kwa hiyo busara ulizozitoa ni muhimu kweli kweli, na tunakushukuru kwa busara zako.
Sawa sawa.
Busara kama vile Nabii Sulemani aliomba hekima na busara, lakini baadaye Mungu akampa utajiri. Na wewe upo mmoja wapo, nimekusikia baba.
Hekima kutoka kwa mzee Kesi bila shaka.
Zeketi ni mtani wangu wewe, mimi mgosi.
Mgosi, unayo picha ya Moyo Mtakatifu wa Yesu?
Mungu atakubariki
Viongozi wa shirika la moyo ndio wametoa hekima za moyo mtakatifu.
sana sana, na mimi nimefurahi sana kwa kweli,
Ndio, ndio.
Mgosi, unayo picha ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Mgosi?
na Mungu atakubariki. Na mimi uniombee kwa sababu nimekusikia hapo, na ndio maana na mimi nakuombea.
Sawa.
Baba, tuko pamoja.
Kumbe mtani wako huyo bwana.
Mimi wewe mtani wangu kabisa, Mchaga, mimi Mzigua.
Okay. Kumbe Wachaga na Wazigua hatari.
Baba, nakuona.
Watani, watani, watani.
Sawa sawa. Asante sana.
Haya, tuko pamoja.
Watani.
Haya, tuko pamoja Mchaka.
Haya mtani, asante mtani.
Haya Mchika, tuko pamoja.
Haya mzee.
Haya. Haya, tunaelekea elekea ukingoni. Kama tutapata simu nyingine, lakini pengine neno lako baba kuhitimisha, tumsikilize huyu kwanza. Halo,
Ndio.
nani mwenzetu?
David Asei.
Hello.
Nakusikia David.
Yes.
Karibu.
Asante. Yes. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Haya, tuko pamoja Tumaini Media hapo.
Ndio.
Basi na namuona mwenyekiti,
Mpangaji wetu. Mpangaji wetu.
Umemwona mwenyekiti wako eh?
mwenyekiti namwangalia vizuri mwanzo mwisho,
Mpangaji wetu.
mwanzo mwisho Mr. Kesi.
Mpangaji wetu.
Sawa sawa.
Sasa naomba tafsiri kidogo hapo hicho kikombe.
Okay.
Hicho kikombe alisema kikipelekwa kwa padri kibarikiwa kinageuka kuwa sakramenti.
Ndio. Kisakramenti, sio sakramenti. Kisakramenti.
Itakuwa kisakramenti.
Kisakramenti, kwa sababu sakramenti ni zile saba. Lakini kuna visakramenti vinavyobarikiwa barikiwa hivi ni vinaitwa visakramenti.
Aha. Basi nilielewa tofauti kidogo.
Yeah.
Na hicho kikombe shilingi ngapi?
15,000.
Kimoja.
David Asei, ndio.
Basi hicho kimoja na nakitaka nitakipata vipi?
Uko peke yako kwani? Mbona unachukua kimoja?
Niko na mwanangu anaitwa Danieli David Asei.
Si ndio mngechukua viwili?
Nasema hivi basi ni vizuri tu nichukue viwili na yeye mwanangu apate chake na mimi changu.
Ase. Mama yake?
Mama yake ni marehemu,
Mama yake alifariki.
Okay, basi.
Mr.
Raha ya milele umpe Bwana,
Kesi na mwanga milele uangazie.
na mwanga wa milele mwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina. Kesi anaweza kumpelekea pia.
Haya, sasa
Naweza kumpelekea pia.
Naam.
Basi kumbe Mr. Kesi anaweza akakuchukulia. Mr. Kesi anaweza akakuchukulia vikombe viwili, sio?
Mr. Kesi na ukaribu naye sana.
Sawa David.
Anaweza, anajua vitanifikia, naamini vitanifikia tu pasipo mashaka yoyote.
Haya basi, hapana shaka tutawasiliana kwa uzuri kupitia Mr. Kesi. Nakushukuru David, kila laheri eh?
Haya, asante, asante.
Endelea kufuatilia matangazo ya Tumaini TV
Haya, asante.
na Radio Tumaini pia.
Haya, asante.
Okay. Naam, tuhitimishe.
Asante sana.
Pengine una neno fupi?
Neno fupi nataka tu nisisitize pia kuhusu bahasha.
Ndio.
Kuhusu bahasha, naomba niwasisitize waamini wote wabatizwa, tujitahidi tuweke chochote kuanzia 1000 na kuendelea kadiri ya maombi ya Baba Askofu ili tuweze kufikia malengo. Na wale ambao bado mpaka sasa hivi hawajapata bahasha waseme, waweze kutupa taarifa ili tuangalie kule ambako kuna bahasha nyingi zaidi tuweze kuwafikishia,
Okay.
waweze kutegemeza chombo chetu kipige hatua nzuri.
Naam.
Ndio.
Asante sana. Mtazamaji mpendwa, ni ndugu Method Kesi, makamu mwenyekiti wa shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, shirika ambalo ni walezi wa Tumaini Media, wakipewa dhamana hiyo ya kukilea kituo hiki na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi. Tukushukuru sana wewe ambaye umekuwa nasi katika kipindi hiki tangu mwanzo hadi wakati huu tunapofikia tamati. Niwashukuru wenzangu wa Divesta Tarimo upande